Biblia inasema kumcha Mungu ni chemichemi ya uzima ili kuepukana na tanzi za mauti. Kumbe wakati tunamcha Bwana na tunakuwa na urafiki, yani tunaepukana na tanzi. Si wa hasira anafahamu nyingi. Mtu ambaye akasirika, hata ukimkanyanga, hata ukimtukana, unaona anacheka. Ule mtu hapa ako sasa. Ule mtu ana ufahamu mwingi. Yaani unakwazwa mpaka hata Adamu wa zamani unasikia anataka kuamka. Yaani unafanyiwa mambo mpaka moyo wako mnainama. Lakini bila ya kumcha Bwana ni chemichemi. Na asiye mwepesi, yani mtu ambaye is not easily. Yaani mtu ambaye amkanyanga una ninamkanyanga na nimwambia pole ndugu, sikukuona, lakini yeye hataki kujua kama nimesema pole. Yaani Biblia inasema asiye mwepesi wa kukasirika, huyo mtu awe ni mama, baba, kijana, Biblia inasema hapa ana ufahamu mwingi. Ana ufahamu mwingi. So neno la Mungu hapa mstari huu unasema asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Yaani unajua kuna watu ambao wanainua ujinga, yaani wanainua, unatukuza upumbavu na unauinua. Lakini wewe unafanyiwa mambo mpaka unasema, ai, wewe hapo, yaani hiyo matusi yote hata akasiriki. Kwani ndugu roho yako iko namna gani? Huyo mama mambo yote amemaliza, hata bado anacheka tu. Maana hiyo ndiye inaitwa akili nyingi. Asiye mwepesi wa hasira ana akili nyingi. Na ni maombi yangu, chochote kile ambacho kinaweza kukusababisha ili akili yako ipungue, tuachane nayo. Tunafanyiwa mambo ya kukasirika, lakini tujue hasira inakaa katika kifua cha wapumbavu. So yule asiye mwepesi wa hasira hapa ako sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wapendwa wangu, ni maombi yangu Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Tusiwe wepesi wa kukasirika ama wepesi wa kuchemka ama wepesi wa jambo liwalo lolote. Na hivyo ndivyo unayeweza kusikia, na huyu jamaa ana akili nyingi. Huyu mtoto hapa ako sasa. Hata mwalimu anauliza swali kabla hajamaliza mtoto amejibu. Huyu hapa ako sasa. Kama Mungu atusaidie tuwe hatukasiriki kwa upesi na tuenendi vile inapokaa. Yaani unaambiwa jambo nzito lakini una digest. Huko ukidigest hilo neno ni zuri, lakini Lord, I need an answer from you. Then unagongwa kule kugongwa. Maana Biblia inasema a soft answer turns away anger. Jina la Bwana libarikiwe. Uko duniani na dunia kuna kukwazwa na dunia kuna kukasirika. Na hiyo hatuwezi. Maana hata wakati tulikuwa nje ya Yesu kukasirika tulikasirika. Lakini tulipungukiwa na akili. Lakini baada ya Yesu tunakwazwa, tunafanywa kila kitu. Lakini furaha yetu inadumu, maana urafiki wetu katikati ya Mungu ni mwingi. Na tunapokaa hatukasirikangi kwa haraka. The only definition inaweza kutoka kwako hapa uko sawa. Mungu awabariki.